Unawekewa nini inaitwa sandwich fruit. Alafu unawekewa na omena kidogo. Hiyo ni kama sosa. Hiyo ni omena fruit. Sasa umejua ukiongelelea omena na feel vibaya sana. Sisi tulikuwa tunabeda hadi na uji bwana, eh? Naweka kwa koti, hii koti imetoka mbali sana. Ngoja nakuja kwa
Unaweka kauji hapo na kakunywa na straw.
Mi nakumbuka githeri na mahindi choma.
Mahindi choma kwanza ulikuwa wewe Kevo kabla tuende break.
Unadondolea kwa mfuko.
Kwanza mahindi choma. Ulikuwa hata mchemsho,
Unadondolea hapo. Na inakuchoma bado.
Ulikuwa unakekanga hivi, unakadondoanga one by one.
Na kanateremuka.
Ka a ka a. But time inafika short break, imebaki saa ile kisokoro yenyewe. Na Gen Z hamjui. Kisokoro haiko inatupwa hivyo. Ilikuwa sasa una
Kwanza ikiwa ni ya kuchemsha. Ikiwa ni ya kuchemsha, kuna kachumvi fulani kana bakingi.
nyinyi hamjui, acha ni oh, hakuna supu tamu kama supu ya mchemsho.
Na supu tamu.
Alafu kwanza kuna kale kakichwa ka mahindi.
Kale unakatafunanga.
Alafu kwanza pale sasa ndio mahindi bado ni mbichi. Mpaka unakauma. You guys. Nyinyi hamjui.
Why are we starving?
Mimi naona Gen Z wanatupa mahindi, I'm like, hujanyonya juice.
Supu yake.
Supu yake. Upate alafu kachumvi kameshika vizuri.
Bas. Bro, they will even you.
No, we have suffered. That time it was fun. Now we know it is poverty. Ladies and gentlemen, and that, of course, that is the 20 stories of the week. We about to go on a short break. When we come back, I can already see the Gen Z's favorite president, ladies and gentlemen, and the senator for Busia, and a man that I respect, and a man that has fought. This is our day, real day freedom fighter. Ladies and gentlemen, when I come after the short break, the one and only Senator Honorable Okiya Omtatah, live on Kenya's #1 talk show, Dr. Ofweneke Tonight. See you